Sikufikiria kama ningekuja kuingia kwenye matatizo kama haya. Yaani hapa nilipo hapa, nipo mimi na miaka yangu tu. Inabidi uende pale nyumbani, uangalie ambacho kinaweza kuwa na thamani ya hiyo pesa ambayo inahitajika, kwa sababu sina chaguo lingine.
Na sasa pale kwako na unavyomjua shemeji, majuzi kati hapa penyewe amejaribu kunipeleleza nikamluka. Huoni kwamba itakuwa changamoto?
Sikiliza, kuhusu swala la shemeji yako, mimi nitazungumza naye mwenyewe, wala hilo lisikupe shida. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ungefanya hivyo tu ili haya mambo mengine yapite.
Basi sawa, tuko pamoja sana.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Sasa pombe hapa penyewe imefika mwisho, na kutunza takufuata baadaye. Hapa funguo zangu nimetunza vizuri hapa ni.
Dada, mambo?
Poa, karibu.
Asante. Vipi Mboya nimemkuta?
Hayupo.
Karibu.
Yaani hili ligisiki linakunywa tumaji tudogo hivi. Sasa haya tumaji twa hivi tu ligisiki linayumba. Leo na mimi utu naishi nato utu. Ngoja nikae kwanza nivute pumzi. Leo na mimi natujaribu utu leo. Nituone kama ni tuzuri. Tunanukia vizuri utu.
Ni nani yake?
Mbona unaniuliza hivyo? Na wewe ni nani yake?
Mimi Mboya ni shemeji yangu.
Mimi Mboya ni mume wangu.
Kivipi yani?
Kivipi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huelewi maana ya mke na mume au?
Kwa hiyo we mwanamke ndio umesababisha mdogo wangu anaachika na anamwacha mtoto mdogo kama vile.
Mimi kwanza hata huyo mdogo wako simfahamu.
Mwanamke mjinga kweli.
Mimi sio mjinga. Mjinga ni mdogo wako aliyemwacha mtoto wake na kwenda kutembea huko.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini na ya kuingia akilini. Siku nikisikia yule mtoto aliyeachwa ameteseka, si umeamua kuishi na huyo mwanaume, basi kubali na kumlea mtoto kama mtoto wako.
Kwanza natakiwa unishukuru mimi niliyetoka huko na kuja kumlea huyu mtoto aliyeachwa na mdogo wako.
Wewe niongelee dharau, ila tambua siku nikirudi hapa sitaongea nawe kama hivi, bali nitaongea kwa vitendo.
Na uje umejipanga dada, hii ni namba nyingine.
Twende. Twende. Hapo. Wapi? Nani? Wapi? Wapi? Nani? Nani? Wapi? Nani? Huyo. Wapi? Twende. Wapi? Nani? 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 Twende. Tosha.
Oh.
Jana ulilalamika kuwa hujauza kabisa maji. Leo nilikuwa naomba tuondoke wote tukauze mimi na wewe, labda Mungu anaweza katusaidia tukapata chochote kitu.
Mke wangu,
Abe.
hii kazi ni kazi ngumu. Na sioni kabisa kwamba wewe unaweza ukaiweza. Ni bora tu kabaki nyumbani, malkia wangu.
Hapana, au niamini? Mimi naweza.
Sio kwamba sikuamini mke wangu. Nakuamini sana. Na nakuona wewe ukiwa kama shujaa wangu.
Usijali. Kwa leo tutauza na tutapata hela nyingi.
Basi sawa.
Ngoja nifunge mlango tuondoke.
Shoga yangu na umenitoa balu. Yaani kweli Neema muda wote alafu ndo nafika sasa hivi jamani. Unakuwa serious bwana na wewe.
Unafurahisha. Hata hivyo jambo lenyewe ni lele lele.
Basi niambie shoga yangu.
Uchunguzi nilienda kufanya, nimebaini, nimejua ukweli. Yaani wewe acha tu. Kwanza inasikitisha. Ndio hivyo. Ndoa hiyo mama.
Mke wangu.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnamsumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu mwanaume shemeji huyo, ni Sala ndugu kaoa, angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi. Shemeji huyo.